Kwa hiyo mimi niendelee kuwatia moyo na kuona kwamba ni jambo ambalo haliishii hapa. Wazee wanasema ukiwa mwalimu ni wito na malipo yako makubwa mbali na mshahara yapo kwa Mungu. Lakini ukiwa mwalimu wa watu wenye ulemavu, nadhani malipo yake yanazidi yale ya kawaida. Kwa sababu wale wenzetu kama sisi ambapo hatujijui kesho tutakuwaje, tunahitaji uangalizi wa hali ya juu. Na mpaka mtoto mwenye ulemavu wa akili aelewe anachotakiwa kuelewa, manake kazi inapita.
Akizungumza na walimu wanaofundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum, mkuu wa wilaya Magharibi B Hamida Musa Khamisi amesema hatua hiyo itawasaidia wanafunzi kunyanyua vipaji vyao. Amesema walimu kutoka halmashauri ya wilaya ya Mvomero mkoa wa Morogoro kuja Zanzibar kutawaongezea ujuzi walimu wa Zanzibar.
Mimi nimefurahi kwamba angalau sasa tumeanza kuonyesha hii dhamira na azma ya kwamba tuwe tuna exchange ideas na uzoefu tulionao kwenye masuala haya, kwamba walimu wa Mvomero leo wamekuja Magharibi B na wa Magharibi B watakuja na kwengine na kwengine, lakini pia kufungua milango ya networking kwa wengine, maana inawezekana sio kwa kusafiri, lakini tukaa tuna exchange kupitia forum nyingine zilizopo. Sasa hivi utandawazi upo, kwa hiyo tuna nafasi ya kubadilishana uzoefu kupitia forum zote hizo.
Afisa elimu halmashauri ya wilaya ya Mvomero Steven Msome amesema ziara hiyo ina lengo la kujifunza na kuona mbinu wanazotumia walimu wa Zanzibar katika kuwafundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Tumekuja hapa Zanzibar kwa ajili ya ziara ya kielimu kwa lengo la kubadilishana uzoefu na walimu wenzetu maalum wanaohudumia watoto wenye mahitaji maalum katika skuli za hapa katika halmashauri ya Magharibi B. Tuweze kuona ni kitu gani ambacho wenzetu wanakifanya na sisi kitu gani ambacho tunakifanya. Najua tukibadilishana uzoefu tunaweza tukawasaidia vizuri sana watoto wetu wenye mahitaji maalum.
Ziara ya walimu hao kutoka halmashauri ya wilaya ya Mvomero imewajumuisha walimu wa skuli tofauti wa halmashauri ya wilaya hiyo. Ni Juma Mbaruk, ZBC.